Mwendo kasi, mwendo kasi, usione kama gari imeandikwa spidi 200 na unataka kwenda 200. Hili ni basi la kubeba abiria, ni usafiri wa umma. Ndio maana mmiliki ameamua kuingia kwenye biashara hii, lazima afuate masharti ya leseni yake. Masharti nataka usizidishe spidi 80. Kwa hiyo tumeweka mfumo wa kuangalia kule, lakini pia tutakuja na mfumo. Dereva mmoja anaambia afande, hatuwezi kuendesha huku, tunaangalia dashboard. Tutakuja na mfumo wa kukata mafuta, tumeweza kuita speed governor, na yenyewe tutaufunga licha mfumo wa sasa hivi wa kufuatilia nyendo za dereva, pia tutaongeza na speed governor. Lengo letu ni kuona kwamba magari yetu na barabara zetu zinakuwa salama. Nilikuwa nakagua baadhi yenu, mmepewa leseni ya daraja la juu sana, C plane ni C kubwa mno, sio kila mtu anaweza akapata hiyo leseni. Ina maana umeenda kusomea, serikali ikakuamini ikakupa leseni hiyo. Onyesha uaminifu wako, wala usifikiri kwamba gari likikupita yule amedharau gari yako. Hapana, au amekudharau wewe. Wewe fuata ratiba yako. Mimi nimeondoka muda huu, nitafika katika muda ambao nimepangiwa, na sio mashindano. Kama unataka mashindano, nunua Subaru, nunua Forester, nunua Impreza, ingie barabarani, nendeni mkashindane. Lakini kwa gari la abiria, epuka mwendo kasi, fuata sheria, fuata kanuni, angalia michoro na kuongoza nini barabarani. Ukifanya hivyo, bila shaka tutafika salama. Kumbukeni kipindi hiki magari yameongezeka sana. Nyie mko barabarani kila siku, idadi ya malori imeongezeka maradufu. Sasa hivi unaweza kuongozana na malori hadi 10 kwa mpigo. Kwa hiyo kuyapita yote haya ina maana unachukua muda mrefu, na hata ukilipita baada ya sekunde kadhaa mbele yako kuna lori. Kwa hiyo kabla ya overtake dereva popote pale, overtaking is a major decision kwenye barabara. Uamuzi mkubwa kuliko wote kwa dereva ni kupita gari ya mbele yake, kwa sababu lazima afanye hesabu ya gari analolipita, pulling ya gari yake na gari linalokuja mbele yake, then a calculate hiyo distance, apate distance ya kuvuka hilo gari. Utaona kwamba akili yake inaweza ikachoka akiavuka magari 10 au 6. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, fuata sheria, kwa sababu unatumia barabara ya umma. Usiogope kwa nyuma ya gari jingine kwa mwendo wa dakika 5 au 6. Usiwe na haraka. Ukiwa na haraka, ina maana mwenyewe haraka haraka usiwe unasema haina nini, haina baraka. Hizo dakika 2 za kusubiri ni salama kwako kuliko dakika 1 ya kutaka kuwahi. Tumeelewana madereva? Kipindi hiki mtakutana na magari mengi. Wengine hata sio madereva, amenunua gari hivi karibuni, hata kwenda kuonyesha ndugu zake. Hajui kuendesha masaa mengi na anaendesha huku akiwa amekunywa kidogo. Ni kazi yako wewe sasa pia kujua yule ni nani. Sisi tutawapima madereva wote vipimo ulevi, na askari wetu pia tumewafundisha sasa hivi. Utaona askari wetu tumeambiwa wabadilike na wametoka mafunzoni, mtapata huduma ambayo kweli mtastahili na mtaifurahia. Hata akikuandikia cheti utafurahi kweli, huyu askari ameniandikia, lakini nini? Amenieleza kitu fulani, si ndio? Tunapoweza kuonya tutaonya, tunapoweza kuchukua hatua tutachukua hatua.
Hadi ya mwendokasi sio mzuri. Kuna watu wamekuwa vilema, wako mahospitali. Kwa hiyo twendeni tukaangalie wahanga waliokuwa mahospitali. Ukiwaona wale ndio utajua kweli mwendokasi sio mzuri. Kampeni ya leo ya mzee imetufundisha mambo mengi sana na ni nzuri, tujaribu kuyashikilia maoni yake ili twende salama na sikukuu hizi zilizokuwepo, tuwapeleke watu salama, turudi salama, tuchukue wengine mpaka watakapoishia.
Mimi naitwa Saidi Mmanywa, ni wakala wa mabasi mkoa wa Singida. Tunashukuru sana mkuu wa usalama barabarani kututembelea mkoa wetu wa Singida, kituo kikuu cha mabasi Misuna Singida. Kwa kweli kwa elimu hii tumefarijika sana sisi kama mawakala wa mabasi. Tunafarijika kwa namna moja au nyingine kutokana na elimu inayotolewa, kwa sababu walio wengi elimu za usalama barabarani wanakuwa hawazifuatilii kwa kina. Kumbe wangezifuatilia elimu hizi wangepunguza ajali za usalama barabarani.
Kwa jina anaitwa Dafi Nyandekwa, ni mawakala wa mabasi ya NBS Singida. Tumshukuru sana kamanda aliyofika mkoani Singida, ametupa elimu nzuri. Ni mtu ambaye inaonekana yuko karibu sana na wananchi. Kwa hiyo tumemshukuru ujio wake, tumepata mawili matatu ambayo kwa tuyajui, tumeyajua elimu, nini maana elimu ya barabarani, nini maana usafirishaji wa abiria. Kwa kweli ametusaidia na elimu yake hii itatusaidia sisi wengine ambao walikuwa hawajui, na tuendelea na kupeana elimu kwamba hii bwana, hapa tuko kwenye sehemu hii, maana hii ni sehemu ya serikali.
Moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.